Ndio maana tunaambiwa tuwatie moyo hata watoto. Mtoto amekuja na sifuri kutoka shule, kaja na sifuri, usianze kumwambia we mbona bogus. We hilo likichwa umelitoa wapi wewe? Kichwa kama la shangazi yako. Yani nilijua tu tabia za shangazi, bichwa la shangazi ukimwangalia ni shangazi mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha mtoto badala ya kumtia moyo, kaja na liziro, badala ya kumtia moyo, usiogope mwanangu, ninajua hapa umeanguka kutokana tu, najua ukwenda shule siku kadhaa au vile ulivyokuwa unaumwa, lakini we ni zaidi ya mshindi, we uko vizuri. Na uhakika sasa hivi ukikaza katika masomo, ukijitathmini vizuri na ukakaza katika masomo, nafasi yako iko pale pale, hakuna mtu amekuchukulia nafasi. Unaweza ukashangaa huyo mtoto baadaye matokeo anayokuja nayo sio matokeo atayokuja nayo awali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia huyo mtoto ukamtazama, ukaanza kumfananisha na watu waliofeli, ukamdharau, ukamwona hafai, astahili, sikiliza, utavuna hicho. Utakuja kukivuna kwa mtoto wako hivyo. Maana kama mzazi utakapomdharau, akitoka hapo lazima ajitathmini. Ni nani mwingine wa kumtia moyo zaidi ya mzazi? Ategemee kupata kampani za majirani ndio aambie uko vizuri. Kama mzazi utasema bogus, elewa huko nje mama yake mwenyewe kamshindwa. Mama yake kamshindwa. Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani? Kashindikana kwenye familia yake, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hali ya kujidharau tunaweza tukajikuta tunaiumba kwenye familia tunazotoka. Mtoto akianza kuumbiwa hali ya kujidharau katika familia, elewa moja kwa moja atapopiga hatua kutoka hapo, anapoingia mtaani, asipokuwa makini, anaondoka na hilo kongwa la kujidharau alilovikwa katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuanzia siku ya leo, anza kujipa tathmini na kuangalia mwelekeo wako katika hali ya ubora, sio katika hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.